Kaka. Habari bwana.
Salama tu za kwako.
Salama. Hivi naweza nikatoa laki?
Laki unapata.
Naomba nitolee basi.
Napata. Vipi leo mitandao unajua iko vizuri sana eh?
Kuna mtu kanitumia kwenye mtandao tofauti lakini naona nataka kutoa.
Okay.
Kwa hiyo nataka nikuonyeshe message.
Yeah.
Si ndio?
Ya message kumbe. Okay.
Ya message.
Lete message hiyo niingize hapa namba. Oh. Ndio hii hapa ta.
5H
Okay. Acha kutaja Kiingereza, mimi sinaona.
5 H 16 leli nyota mkato koma.
Ya. Utanichanganya. Haya. Ya, nimeona. Haya. Ndio hapa.
Mkuu, hivi maisha unayonaje?
Maisha naona.
Yaani unajua na miaka 4 ajira bado.
Naona. Pole sana. Jiajiri, jiajiri.
Na nina degree. Sasa najiuliza wa mtaani nakuaje kama mimi na degree?
Jiajiri, jiajiri tu.
Sasa kujiajiri wenyewe, wabunge wenyewe unaona wameenda kuomba ajira.
Jina limekuja Mujuni.
Mujuni.
Ya, hiyo hapo. Ya.
Imeingia eh? Na mimi naona una message.
Nani? Hebu naona kama kuna masifuri masifuri, hebu ngoja.
Umekosea?
Naona masifuri mengi, hebu angalia.
Jina lakini imetoka Mujuni.
Angalia kwanza, naona sifuri, naona nimezikosea kidogo.
Laki sina 05.
Sasa mimi nimekosea kidogo, hebu angalia.
Imekula kwako.
Hebu angalia bwana.
Nisikilize, imekula kwako. Imekula kwako.
Wewe hebu kijana, hebu njoo bwana.
Imekula kwako.
Inakulaje kwangu sasa?
Wewe umeongeza, mimi ningeongeza sifuri kwako ungenirudishia.
Imekuja sifuri.
Imekula kwako. Mimi nimekutajia kila kitu. Nani alikosea? Wewe mimi?
Kuna masifuri sifuri.
Kakosea wewe mimi. Nimekupa namba vizuri na ukakataa nisitaje kwa Kiingereza, nitaje kwa Kiswahili.
Sawa, sawa.
Mwenye kosa nani?
Sawa, sawa. Sawa, nimekosea mimi.
Imekula kwako.
Nimekosa mimi.
Imekula kwako.
Sawa, hebu basi tuangalie.
Ningekosea mimi, wewe ungekuwa jeuri na usingeniita kuniongezea.
Basi subiri.
Umekosea wewe kwa sababu muda wote nakutajia namba vizuri.
Sawa, sawa, sawa.
Sijakaa hapa.
Umekaa vizuri.
Sijakwambia kuhusu maisha magumu.
Umeniambia.
Nikamwambia sina ajira.
Umesema.
Sifuri laki moja na sifuri ngapi? Sio 5.
Ndio maana nimekosea mimi.
Umekosea wewe, sio mimi.
Sawa, naomba tuangalie.
Huwezi kunipa kazi mimi tena.
Nani, hebu ngoja basi.
Hapana.
Samahani, nimekosea mimi mteja.
Nisikilize, kitu chochote kikifanya ukienda shule kinafanya vizuri.
Sawa.
Wewe shule hamna kichwani. Bogus.
Nimekosea mimi sasa.
Ni bora hata ungevaa helmet, ina maana inazuia ajali kuliko kichwa chako kitupu.
Samahani basi, rudi kwanza.
Wenzako kwenye ubongo kuna akili, wewe ubongo una swimming pool. Bogus, siongei na mabogus.
Sawa, lakini ipo siku.
Hivyo siku utafanya nini?
Hivi vitu si vinaenda nyuma mbele mbele nyuma.
Vinaenda wapi wewe?
Sije ukaja kwa nilaumu.
Wewe bogus wewe. Mimi ulikulaumu lolote, mimi nikulaumu wewe.
Sawa. Sawa, sawa.
Yaani mtu hana akili kweli huyu. Yaani kosa ufanye wewe. Kosa ufanye wewe ni laumu mimi. Bwege kweli wewe. Bogus, yani mtu uko kwenye hela. Eh? Hii inakuwaje sasa? Ha? Mzee, samahani.
Hii ofisi wewe usifike kama choo cha kujisaidia. Vipi?
Hii imekuwaje?
Imekuwaje, imekuwaje?
Angalia. Shika kwanza simu.
Imekuwaje vipi?
Shika hiyo simu angalia.
Wewe niambie wewe imekuwaje? Niambie wewe. Simu ya kwako.
Ngoja nikuonyeshe sehemu ya message. Hiyo hapo. Uliposema umekosea, kumbe baada ya laki wewe umetuma 10,000.
Mbona umerudi sasa?
Si masifuri umekosea sifuri. Laki na 05.
Wewe ulisema mwenyewe kwamba mimi ni bogus, ndio maana nakwambiaje njoo tuongee. Shika simu yako.
Sijasema bogus kwamba umekosea hapa.
Sawa.
Kwenye vitu vingine mimi sina kuona hapa mtaani.
Umekosea wewe, nimekosea mimi.
Hii umekosea wewe kwa sababu
Umekosea wewe, wewe ndio umekosea.
Amna. Sasa hii shika kwanza hiyo simu, shika kwanza.
Nishike vipi?
Nisikilize. Mimi si nimekuonyesha message. Nitolee laki.
Sawa.
Ukasema umekosea kosea masifuri.
Nikakwambia rudi.
Sasa ile rudi mimi nikajua be uliongeza.
Ndio wewe, nenda. Basi imeisha hiyo.
Imeshaje sasa?
Imeisha hiyo. Hebu nenda bwana. Nimekwambia rudi tuongee, ukajiona kiburi, jeuri.
Si ndo nimerudi.
Kwani si ndo nimerudi?
Wewe kiburi jeuri. Nenda.
Hebu ngoja mzee wangu, mimi jeuri yangu nini? Nimerudi sijarudi?
Kichwa changu bogas. Mimi sijafika degree.
Mimi?
Wewe huyo au mimi?
Nilisema hivi wakati naondoka, mimi saa nyingine labda maybe mimi bogas, mimi so wewe.
Mimi bogas umesema. Umemtukana hapo.
Unanipa ubaya, mimi siwezi kukutukana, wewe unafanya biashara bwana. No.
Mimi siwezi.
Wewe mzee wewe no.
Hebu.
Wewe mzee sikiliza. Sisi tumesikia watu wote hapa.
Ulisikia hapo pembeni?
Nimesikia hapa dukani kwangu. Anakuambia
Unaona? Kasikia nimesema hivi. Inawezekana mimi bogas.
Bogas wapi?
Unaona?
Wewe ni matatizo wewe bwana wewe.
Bogas wapi?
Sikiza nikwambie wewe mzee.
Umeniita bogas mimi?
Mimi polisi.
Unaona hata huyu tumesikia hapo.
Huyu kasikia.
Unaona frame ya pili hapo.
Sikiliza basi, sikiliza.
Wakati naondoka. Na wewe punguza.
Punguza munkari.
Na wewe punguza.
Madevu punguza munkari.
Na wewe punguza.
Akili ni nywele, una akili. Hicho ndio kimeugharimu hicho.
Unaona? Asante.
Ubishi wako.
Umesikia?
Umebisha.
Ulisikiaje?
Wewe bwana njoo. Rudi.
Rudi.
Nimekosea namba moja
0 0 nimekosea.
Ubishi wako.
Bogazi.
Tusikilizane.
Kichwa maji.
Akasema hivi, bwana rudi, nikamwambia na haraka.
Bogazi. Umemwambia Hujasoma.
Ukaniambia hujasoma. Na kweli sifuri zangu sijasoma.
Nani hajasoma?
Nimesemaje?
Hii simu yake.
Simu yake.
Nenda shika tu.
Kasemaje? Rudi.
Mimi shahidi.
Nikamwambia mkuu nitarudi na haraka. Alafu mimi pia inawezekana mimi bogazi, mimi ndo niliongea.
Ulisema bogazi, bogazi huyu. Wewe bogazi huyu, mimi nipo hapa nasikia, nipo hapa ndani nasikia.
Jamani mimi.
Wewe.
Sasa ni mimi.
Sasa hivi 90 yangu itakuwaje?
Imekula kwako.
Imekula kwako.
Inakulaje kwangu?
Ukutaka kukaa chini mapema ukanitukana ukaondoka kwa nyodo kabisa. Sasa sikiliza. Unajua wewe ndio umenitukana matusi na ukaondoka kwa nyodo.
Kwani ngoja, mimi nimetoa shilingi ngapi?
Sasa unaona tangazo letu liko hapa kwenye kioo hapo. Hakikisha pesa zako kabla hujatoa huu mguu, yani hujaondoka hapa.
Hakikisha fedha zako kabla hujaondoka kwenye hii counter.
Asante. Haya, mimi nafikiri tumemaliza.
Ushahidi huo.
Sasa
Hii ndio simu yako.
Umehakiki hela zako, umepokea 100,000.
Wewe sikiliza, sikiliza.
Ulihakikisha?
Kuna mambo mengine ya kuhusu utakuja kuveshwa dela. Wewe duka lako silo. Pilipili naasha Komoro unaasha Kariakoo ya nini?
Unataka kunimezamia silaha?
Acha mambo yako utavisha. Umemwona wakala wetu? Huyo ndo wakala wetu, bonge la wakala. Umeona huduma zake, umeona transaction zinavyofanyika, umeipata pata habari yako. Umeipata umeikosa, unadili naye, utakwenda tena hapo kwa wakala kama huyo. Je, wakala kama huyo atafanikiwa? Na asipofanikiwa tatizo litakuwa nini? Angalia mambo yake aliyofanya. Ulishawahi kumuona wakala huyo? Sasa yupo Tanzania huyo wakala. Kipindi ni Original Comedy, wakongwe kazini. Tunaelekea mwisho wa mwaka. Kama umeshafanya mambo, nataka nikwambie, huu ni ulikuwa wakati tunaanza Januari, watu walisema ni mwaka wa kuforce. Haya, tumefika sasa hivi, umefika wapi? Uliforce mwaka au mwaka umekuforce wewe? Ulitegemea utapata hela kichizi, hela umekosa, uchizi umebaki nao, si ndio? Tunaelekea Disemba tarehe 25 ni Christmas. Usije ukasema hujajipanga. Toka Januari Christmas haijawahi kubadilika, ni tarehe 25 ile ile. Hujajipanga nini? Haya, kama hujajipanga sasa umejenga, umenunua gari, umepata mwanamke mpya, bado. Kipindi ni Original Comedy, wakongwe kazini. Wakongwe wapo wanne kwenye kundi letu. Kuna mtu mweupe ambaye ni mshenzi, lakini kuna yule testa wa pombe anaitwa Mark Reagan Kipara, kuna mtumishi, alafu kuna mimi shehe. Sina makubwa. Mweupe ndo mshenzi wa kutupa, sawa. Lakini kuna muda mwingine utakuta Mama Bere mstaarabu, Mpoki mstaarabu, Mark Reagan mstaarabu, alibaki ndo mshenzi wa kutupa, sawa. Original Comedy 140 kwa 160. Unaenda wapi? Usibadilishe channel. Kalia kochi mpaka mito isinyae. Huku unaangalia kipindi. Kaa kwenye DSTV, kuna vitu vingi tu vizuri. Kuna kabumbu linaendelea mpute mpute, ligi inakwenda, Manchester United inazidi kuwa kibonde pale kwenye msimamo wa ligi. Liverpool, Man City na Arsenal wanachuana, lakini mwisho wa siku Arsenal lazima aangukie pua. Arsenal hajawahi kupata kombe lolote, labda kombe la chai. Kwa hiyo tuangalie DSTV muda wote, kaa na familia yako, channel ambazo hazina matusi, zinaonyesha ethics, maadili. Ndio channel pekee yenye maadili. Unakaa na mama mkwe, unakaa na baba mkwe, unakaa na watoto wako, unakaa hata na nani yule, hata anayekudai. Mnaweza mkakaa mnaangalia TV, kumbe mnadaiana afu deni mnalisahau.